Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Leo tutaingia katika silsila hii ya Qisasul Anbiya kumweleza nabiyun min ulil azmi al-khamsa huwa Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Tutamweleza Mtume Ibrahim abul anbiya ambaye ni miongoni mwa mitume watano katika ulil azmi. Ibrahim baba yake alikuwa akiitwa Tarikh au kwa maarufu alijulikana kwa jina la Azar. Wasummiya Azar liannahu kana yuaziru qaumahu, na kaitwa Azar baba yake kwa sababu ya kuwasaidia wale waliokuwa pamoja naye katika life. Ibrahim alichipukia kuwa mcha Mungu na kusafishwa na ibada chafu ya kuabudu masanamu. Pamoja na kwamba baba yake alikuwa mmoja katika watu wanaoyatengeza masanamu ambayo walikuwa kiitakidi watu wa hapo kama miungu yao. Kisa cha Ibrahim kimetajwa katika Qur'anul Karim katika sehemu 73 katika sura 25. Kwa hiyo tutakuta kwamba ni idadi kubwa miongoni mwa visa ambavyo Mwenyezi Mungu kavisimulia vya mitume wake, idadi kubwa ambayo inafuata idadi ya Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kana Ibrahimu fi shamali al-Iraq fi makanin au fi qaryatin au fi baladin yusamma Babil. Ibrahim alikuwa akiishi katika north ya Iraq, katika nchi au mji unaoitwa Babil ambao ni maarufu mpaka leo, Babil. Mji huu intashara fihi ibadatul asnam, watu walianza kuabudia masanamu kama kawaida na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa ibada kuu ni ibada ya kuabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Basi na baba yake Ibrahim vile vile alikuwa miongoni mwa watu wenye kuyaabudu masanamu. Katika Suratu Maryam aya ya 40 au aya ya 41, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Mara nyingi sana dawa inataka ianze nyumbani, na sio dawa tu, kila kitu kizuri kinataka kuanza nyumbani kwanza kabla hakijafika katika mlango wa mtu mwingine. Ndio Waingereza wanasema charity begins at home. Msaada uanze nyumbani kwanza, ihsani ianze nyumbani kwanza, na dawa ianze nyumbani kwanza. Usitoke kwanza kuwaambia watu aqimu salah wakati mke wako nyumbani hataki kusali, mke wako nyumbani hataki kufunga, baba yako nyumbani ndo hivyo hivyo. Anza nyumbani kwanza kuwafanyia dawa watu wa nyumbani, baadaye toka ukawafanyie na wengine wanaohusu. Kwa Ibrahim anaanza nyumbani dawa, anaambia ya abati, ewe baba yangu, lima ta'bud ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, mbona unaviabudu vitu ambavyo mwenyewe umevitengeza, vitu ambavyo la yasma, havisikii maombi unayotoa, wala yubsir, wala havioni, wala yughni anka shay'a, na wala havikutoshelezi na kitu chochote. Ya abati, ewe baba yangu, inni qad jaani min alilmi ma lam yatik, Mimi nimepata elimu ambayo wewe haijakufikia, nimepata mambo ambayo hunayo wewe. Basi fattabi'ni, na kuomba nifuate, ahdika siratan sawiya, na kuahidi kukuongoza katika njia ya sawa biidhnillah. Ya abati, ewe baba, la ta'budi shaitan, usimwabudu shetani. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, hakika shetani alimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe leo unakwenda kumkumbatia na kumtii shetani huyu ambaye kamkufuru Mola Azza wa Jal. Ya abati, ewe baba yangu mpenzi, inni akhafu, hakika mimi naogopa, an yamassaka adhabu min arrahman, isije ikakukuta adhabu kesho kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Fatakuna lishaitani waliya, utakuwa rafiki wa shetani siku ya Kiyama, kwa kuwa umemkataa Mwenyezi Mungu, umemkubali shetani. Hapa tunasoma kitu gani katika aya hizi, ndugu Waislamu? Ibrahim ni mu'min, Ibrahim ni nabii, baba ni kafir mulhid mushrik, lakini pamoja na ushirikina alokuwa baba yake anao, abadan haikuwa kwa Ibrahim kumtuhumu, kumkosea adabu au kumtukana baba yake, bali alikwenda kwa maneno mazuri. Hapa inaelekea kufundisha Uislamu vipi watu wakae na wazazi wao. Kilma alichokitumia ya abati, ewe baba yangu mpenzi, ilikuwa inatosha tu aseme ya abi, ewe baba, lakini neno ya abati ndani yake kuna mapenzi, ndani yake kuna ule utoto wa kumpenda baba yake, manake heshima kubwa anampa, na anaonyesha kwamba limemuumiza mno jambo la yeye baba kuabudu masanamu na kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kumtii shetani. Lakini pamoja na hayo yote, baba akajibu akamwambia, qala, baba yake akasema, araghibun anta an alihatina ya Ibrahim, hivi we hii miungu yetu tunayoitukuza na kuinyenyekea we unaipinga? Hivi wewe umeipa mgongo miungu hii ambayo sisi ndo imetupa kila kilichokuwa katika ulimwengu na kutubarikia katika maisha, wewe ndo unaipinga miungu hii? Araghibun anta an alihati ya Ibrahim, umeipinga miungu yangu ewe Ibrahim. La in lam tantahi, usipokoma kuisema vibaya miungu yetu kwamba hati haifai, haisikii, haisemi, hainufaishi. La illam tantahi, usipokoma kuyasema hayo, la arjumannaka, nitakupopoa kwa mawe. Wahjurni maliya, na usikae kwangu, toka nenda zako, nihame tena kilomita nyingi mno. Qala Ibrahim akasema, salamun alaik, salam, amani. Saastaghfiru laka rabbi, mimi nitakuombea msamaha kwa Mola wangu, wewe umepotea. Innahu kana bihafia, upotevu wako huo, mimi nitarudi kwa Mungu wangu, kwa kuwa mimi sikosi kitu kwa Allah. Nitarudi nikuombee msamaha na istighfar, Mungu akusamee. Sasa je, kweli alimwombea msamaha baadaye? Qur'ani inajibu inasema, hayakuwa mauidi ya Ibrahim, ahadi alomwahidi baba yake kwamba atamwombea msamaha, ila alimpa kidogo njia ya kutaka arudi. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min, alipoona kwamba huyu ni adui wa Mungu, basi tena akamwepuka. Haikufika tena kumwombea msamaha kama alivyoahidi. Alimwahidi kidogo kumpa imani na kumpa ile manake ilmah kwamba kuna njia tena ya kurudi kwa Mungu baada ya mja kupotea. Lakini alipobainikia kwamba ni adui wa Mungu asosikia lolote, tabarraa min. Qala salamun alayka saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum wama tad'una min duni llah wa ad'u rabbi asa alla akuna bidu'ai rabbi shaqiya, na mimi ninajitenga nanyi sasa, nyie na vile mnavyoviabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wa ad'u rabbi, na mimi nalingania kwa Mola wangu tu.
Asa alla akuna biduai rabbi shaqiya, abadan siwi mwovu kwa kumwomba Mungu. Falamma atazalahum wama ya'buduna min duni llahi wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Nabii Ibrahim ikabidi ahame katika mji ule, lakini kabla ya kuhama kwake na yani kujitenga nao watu hawa, aliahidi kwamba lazima atawafanyia njia ambayo itawapa mwangaza kwamba ibada hii ni ibada isiyofaa. Nifanye nini sasa? La budda an ahdima al-asnam, kwa kuwaokoa watu hawa na shirki lazim niyavunje masanamu haya. Ibrahim akaahidi kufanya hivyo, lakini lini atayavunja masanamu wakati yana security ya hali ya juu ndani ya nyumba ya ibada? Akasubiri siku watu watatoka kwenda kufanya starehe zao na kusherehekea sikukuu zao. Basi Ibrahim akaona hii ndo itakuwa chansi yangu ya kuingia katika nyumba ya ibada, niwafanyie miungu wao hawa wabandia kile ambacho kitawaregesha nyuma na kuwaonesha kwamba hawa si miungu. Katika Suratul Anbiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin idh qala liabihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha aakifun qalu wajadna abaana laha abidin qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin qalu ajitana bilhaqqi am anta minal la'ibin qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahun wa ana ala dhalikum minash shahidin watallahi laakidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Ibrahim anaahidi kuwafanyia ubaya masanamu, anaahidi kuwaonesha njia ya sawa, anawaambia sikilizeni, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, ni vitu gani hivi mnavyovisujudia na kuviomba? Wale wakajibu qalu wajadna abaana laha abidin, sisi tunafuata, huu ni mwendo wa baba zetu, tumewapata baba zetu, hawa ndo miungu wao na sisi tuko nyuma yao, tunafuata vile walivyokwenda baba zetu. Qalu, Ibrahim akawaambia, qala, akawaambia laqad kuntum antum wa abaukum fi dalalin mubin, nyie na hao baba zenu nyote mko katika upotevu kwa kuabudia miungu hii ambayo ni miungu batili. Qalu ajitana bilhaqi am anta min allaibin, we Ibrahim mtoto mdogo tu wewe umechipukia, unatukataza kuabudia ibada ambayo baba zetu walikuwa wakiabudia ibada hii, miungu hawa, unacheza na sisi wewe. Qala bal rabbukum rabbu samawati wal ard, bali Mungu wenu ni yule aloumba mbingu na ardh. Alladhi fatarahun rabbukum rabbu samawat, ni mlezi wa viumbe vyote vilivyo mbinguni na ardhini, muumba wa mbingu na ardhi. Wa ana ala dhalikum minashahidin, na mimi ni miongoni mwa watu wenye kushuhudia katika mambo hayo. Watallahi, na nakuapieni na apa kwa Mwenyezi Mungu, la akidanna asnamakum, nitawafanyia kitu masanamu wenu. Baada an tuwallu mudbirin, baada ya nyie kuondoka mkapa mgongo kidogo tu, mkipotea step kidogo tu, masanamu wenu hawa watakiona cha mtema kuni. Basi siku watu walikuwa wanatoka, Ibrahim alipofuatwa, bwana yeye, ala takhruja maana, mbona hutoki nasi twende tukasherehekee? Qala inni saqim, kaambia leo naumwa, sina nafasi ya kutoka, mgonjwa. Kadhaba Ibrahim, hapa kasema uongo Nabii Ibrahim, lakini kwa maslaha. Uongo huu ni uongo ambao ataujutia Ibrahim siku ya Kiyama, pamoja na kwamba ni uongo mubah, uongo uliokuwa umepewa ruhusa katika dini, uongo ambao hauna madhara ndani yake, lakini uongo.
Angalia juu ya uongo huu mpaka naye atajuta kwa kuwa kasema hivi, mie mgonjwa wakati sikuwa mgonjwa. Angalia watu tunaosema uongo tena wa kweli, uongo mbaya tena tukawa hatuna wasiwasi wowote katika nafsi zetu. Ibrahim anasema inni saqim, mie mgonjwa. Basi Sayyiduna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, walipoondoka watu moja kwa moja akachukua shoka akaingia katika nyumba ya ibada ile. Anaona chakula kimewekwa mbele ya masanamu yale, anaingia, anatikisa kichwa chake, anawauliza masanamu hao, hadha taamun wa sharab, chakula hiki ndicho, maji haya mbele yenu, ala taakulun, mbona hamli? Anauliza masanamu kwa istiza, mbona hamnywi chakula hiki? Na wale watu walikuwa wakitengeza vyakula vyao wanavileta mbele yao, eti wanavibarikia miungu wao, alafu wao wanakuja wanachukua wanakula. Basi akaanza kuchukua shoka ile, kipigo kikaanzia pale. Mwenyezi Mungu anasema faja'alahum judhadhan, akawafanya wote vipande vipande kwa kuwavunja vunja masanamu wote vipande chini ya ardhi. Illa kabiran lahum, akaliacha sanamu kubwa lilokuwa lile kubwa kabisa ambalo ndio walikuwa wakimfanya ndo Mungu wao mkubwa, akaliacha salama bila kulivunja. La'allahum ilayhi yarji'un, ili wakirudi wapate kuliuliza sanamu lile kubwa, vipi hao wenzako mbona wote vipande vipande chini? Sasa kama atapata jibu, wenyewe waone ubaya wa hivi vitu na manufaa yake na faida kwao nini. Watu wamerudi kutoka katika kusherehekea sikukuu zao huko, moja kwa moja wakitoka huko, moja kwa moja wanaingia katika nyumba zao za ibada kuwashukuru miungu wao kwa kuwa wamesherehekea salama na kurudi salama. Lakini walipoingia ndani ya nyumba ya ibada tu, walichokikuta hawakuamini macho yao. Iraban iraban, mapande mapande, masanamu yote chini ya ardhi. Qalu man faala hadha, ikawauliza sasa, nani aloyafanya haya? Bialihatina, kuwafanyia miungu wetu. Innahu la min adh-dhalimin, ama huyo mtu dhalimu mkubwa, nani aliyofanya haya kuwafanyia miungu wetu? Pale pale walipokuwa wanaulizana, qalu, baadhi yao wakasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tulimsikia kijana mmoja hapa akiwataja kwa ubaya miungu wetu, jina lake Ibrahim. Huyo kijana alisema, inaonyesha kwamba aliposema Ibrahim wakati huo, tallahi la akidanna asnamakum, alisema wazi wazi mbele yao. Sasa sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tulimsikia akiwataja, lazima atakuwa yeye. Qalu fa'tu bihi ala a'yuni nnas, tafuteni, mkamateni, mleteni mbele ya watu wote, ili tumtie adabu ambayo kila mmoja atashuhudia, na baada ya kushuhudia watu watapata funzo kutokana na hivi tutakavyomfanya Ibrahim. Hawatokosewa adabu tena miungu wetu, miungu wetu atakutukuzwa katika nchi. Kwa hiyo mleteni. Akaletwa Ibrahim ala ayuni nnasi, mbele ya watu wote, laallahum yashhadun, watu wote washuhudie anavyofanywa Ibrahim. Qalu, ikaanza muhakama sasa, wakamleta mbele yao Ibrahim. A anta faalta hadha, je, wewe ndo ulolifanya hili bialihatina, kuwafanyia miungu wetu ya Ibrahim? Ibrahim akaona simple question kwake, jawabu lake ni sahlun maisur, wewe ndo ulioyafanya haya Ibrahim, tunakuuliza. Qala bal faalahu kabiruhum, mi si alilofanya hivi, alofanya hivi wote ni huyu mkubwa wao hapa. Hadha fasalu, huyu hapa ndiye. Na Ibrahim alipovunja masanamu yote, shoka alilolitumia kuyavunja masanamu yale aliliweka katika bega la sanamu kubwa aloliacha bila kulivunja, ishara kwamba wakija waliulize sanamu lile lilokuwa na shoka katika kifua chake na katika bega lake. Sasa hapa nawaambia, faalahu kabiruhum hadha, bali alofanya haya ni mkubwa wao huyu, sanamu mkubwa huyu ndio aliyofanya, kawavunja wenzake. Muulizeni, kwani kuwavunja wenzako wamekukera nini waungu wadogo hawa? Fasaluhum, waulizeni, in kanu yantiqun, kama watakujibuni kitu.
Watu wakatizamana machoni, ehe, kijana anasema kweli, na ilivyo ndivyo. Mbona sasa hivi tunaliona shoka liko katika bega lake? Ina maana yeye kawavunja miungu wenzake, alafu sasa hivi shoka kapumzika kidogo, kaliweka katika bega lake. Sasa tumuulizeni kweli, kipi kilichokukera? Mbona umewavunja wenzako? Farajau ila anfusihim, lakini wakarudi katika nafsi zao na vichwa vyao, wakaona ukweli, lakini hawakufuata. Wakasemaje? Laqad alimta ma haulai yantiqun. Jamani, mnajua, wewe unajua kwamba hawa hawazungumzi, hawasemi, hawa masanamu haya. Wewe Ibrahim unatuambia tuwaulize hawa, wewe unajua kwamba hawasemi hawa. Ibrahim anasema kama hawasemi itakuwaje Mungu bubu hasemi huyo? Kama hawasikii itakuwaje Mungu kiziwi hasikii huyo? Sasa mkiomba nyie atakusikilizeni vipi dua zenu? Na atatoa vipi amri kukuamrisheni Mungu huyo na kubariki vyakula vyenu na maisha yenu? Na mnajua kwamba hawasemi. Vipi nyie watu hamrudi katika akili sahihi? Qala afatabuduna min duni llahi ma la yanfa'ukum shay'an wala yadhurrukum, basi mtaviabudu vipi vitu ambavyo havikunufaisheni nyie na kitu chochote wala havikudhuruni na kitu chochote? Uffil lakum walima ta'buduna min duni llah afala taqilun. Mwisho nauliza, hamna akili? Mnaabudia vitu ambavyo mnakiri katika akili zenu hasa kwamba havina manufaa yoyote. Wale wakasema la, lazima tukutie adabu. Qalu, wakasema harriquhu, kamateni tumchome moto. Wansuru alihatakum. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, kamateni mchomeni moto ili mupate kuchukua kisasi kwa miungu wenu ambavyo wamefanyiwa. Kama mnataka kufanya kitu cha kuwatia adabu watu kama hawa, fanyeni hivyo. Kuni zikatafutwa, zikakusanywa tena na tena, zikawa kama mlima kwa ukubwa wake. Moto ukakokwa, ukawashwa, ukawaka moto mkali. Ma marra tairun alaiha illa saqata fiha, hata ndege akipita juu yake anaanguka kwa joto lake kali, moto mkubwa. Yuko wapi Ibrahim? Wakamchukua Ibrahim, hawakumtupa wakiwa karibu na moto kwa kuwa joto lake kali, wakasimama mbali, wakatumia ala maalum kumchukua Ibrahim na kumtupa katikati ya moto ule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika wanapiga kelele, ya Rab, mu'minun wahidun ala wajhi al-ard, mu'min wa pekee katika mgongo wa ardhi Ibrahim, leo anachomwa na moto. Mja wako huyo ambaye ni muwahidun, leo wanamuunguza kwa moto. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika wake, nyie tulieni tu. Ibrahim mwenyewe anajua atafanya nini. Basi katika hadith, Ibrahim alipokuwa yuko hewani sasa anatupwa, anapelekwa katika moto ule, akasema maneno. Maneno hayo ni yepi? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, anayenitosha mimi ni Mwenyezi Mungu tu, na neema ya mwenye kutegemewa ni Mwenyezi Mungu, yeye ndo anajua atakachokifanya hapa. Basi maneno yale alipoyasema tu, qulna ya naru, Mwenyezi Mungu anasema tukaunadia moto sasa. Ya naru, ewe moto, kuni bardan, kuwa baridi, kuwa baridi, usiwe moto, moto kuwa baridi. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mambo yake Mwenyezi Mungu akitaka, hana haja ya mikutano, hana haja ya msaada wowote, hana haja ya pesa, hana haja ya chochote. Anasema tu kama kitu anataka kiwe, atasema kuwa, na kitu kile kinakuwa, kinakuwa. Sasa moto anawaambia kuni bardan, moto kuwa baridi, usiye moto. Wa salaman, na sio baridi tu, na salama kabisa, ala Ibrahim, kwa mtume Ibrahim. Mufasiri al-Qur'ani wanasema moto ukaitikia na ukawa baridi kuanzia pale, na laitani kwamba Mungu asingesema wasalaman latajammada Ibrahimu biburudatiha, Mwenyezi Mungu angemjalia Ibrahim angekauka kwa baridi ya moto ule, kana kwamba ni wale watu wenye kuiti katika yale mantika ya Eskimo. Ibrahim angekauka kwa baridi.
Kama watu wa Russia kule na baridi zao, lakini Mwenyezi Mungu akasema wasalaman, baridi hiyo iwe salama tena ala Ibrahim, kwa Ibrahim. Wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-akhsarin, na walitaka vitimbi kwa ajili ya Ibrahim kumtesa, lakini tukawajalia wote wakapata hasara. Ibrahim ameanguka ndani ya moto ule, moto umekuwa salama juu yake, umeunguza kamba alizokuwa kafungwa nazo tu, alquyud alhibal allati allaqu biha Ibrahim alkhalil, kamba tu zilizofungwa miguuni na mikononi ndizo zilizounguzwa na moto, lakini Ibrahimu mwenyewe akawa salama ndani ya moto ule. Tutizame katika kipindi kitakachokuja vipi Ibrahim atakavyotoka katika moto huu na hali itakayofuata baada ya hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Allah wa barakatuh. Allah wa barakatuh. Allah.